Jacob Hakika, twende twende sasa. Karibu dede, karibu muzini, siku nyingi haluke, inouzire salama dede, unakukaribisha muzini, takaya yose na misufini, hosifuwa simangwanehu, simanyako ulako dede, Australia silalo bule, unamanya ni manji urigokirira, ukigakumbukira unaanza kurira. Gariche gariche gago gariche.
Kwa majina ni James Kea. Tuko katika boma la bwana harusi ambapo tukiwa tuko tayari kuanza msafara wetu wa harusi kuelekea sehemu za Malindi Misufini. Hivyo basi unavyoona ni shamra shamra za harusi zikiwa zinaendelea mahali hapa, na tuko tayari kuanza msafara. Hivyo basi tunashukuru kwa sababu ya wale wote ambao wamejumuika nasi ili kwamba kuhakikisha kwamba harusi hii inafana. Hivyo basi asanteni kwa sababu ya nyinyi nyote ambao mmekuja, muwe karibu, karibuni sana katika harusi hii.
Oh, gariche uhase mwana onadheri, shangwe na vigelegele, harusi tunayo, Sidi rero yunenda, harusi leo tunayo, Baba James Katama, wirakaha umuhase, mende makaishi tototo, soyo sayo na
Kwa hiyo leo tuna furaha kwa dada
Hiyo ingine. Nenda hiyo ingine.
Nenda ukachukua nyingine ndio tupige tuanze msafara.
yetu Sidi katika shughuli yake.
Huyo jamaa umemalizana, sija kaanza kuniletea
Tunatoka hapa nyumbani, tunaomba Mungu atujalie safari njema na tunatarajia shughuli iwe ya kufana.
Muone choo nini mimba. Mimi kusema kweli sasa hivi simu yangu yenyewe hata yazima.
Mungu atujalie
Alafu siwezi kuoperate simu at this moment.
na pia atuongoze katika mambo yote, na pia tunatanguliza sherehe ya kesho ya harusi. Mungu atujalie tuweze kufaulu katika yote. Pia tuna furaha sana kwa kuwa Mungu ametutendea, tumeiona siku ya leo. Tunaomba azidi kutuongoza na kutujalia baraka zake.
Wewe ni nani kwa harusi?
Mimi ni best maid, mimi ndo msimamizi katika hiyo harusi, na namtakia mema, kila laheri katika maisha yake na yote matamanio ya moyo wake Mungu aweze kumjalia.
Right.
Huja ngoja kidogo ya. Relax, just relax a little bit.
Wafunga kabisa kabisa. Wafunga hizo vitu kabisa kabisa.
Just relax a little bit. Kwani hapa hakuna nini hapa? Hakuna mti. Ule mti wa mtu mzima, mtu mzima.
Hamna kisha cha wewe.
Babu.
Nilitumia jana.
Sababu simu yako na bibi yako kuna leo.
Nilikuwa nimesema naenda zangu mahali nika nini.
Ah, sawa.
How does it feel to be bwana harusi? Oeni wanangu.
Haya, sawa.
Nipateni muhuri bwana harusi asign document.
Ongea, mimi nishaongea, ongea nikusikie.
Eh?
Wambao ongea hapo wachukuliwa.
See, it feels nice to be bwana harusi.
Usiita bwana.
And this is my day. And come, come, come. This is my sister. This is my big sister. My sister, my mommy. How does it feel to have a brother who is a bwana harusi?
Very nice. Who is a son who is married? A son who is married.
Feels great.
I feel good and nice.
Eh.
Kiswahili ama Kizungu?
Mister is also my son. Come over, come over.
Yes, I'm his son, eh?
Tomorrow you will put on kishutu.
Bana.
Ni mwalimu picha
But it will feel great tomorrow to put on kishutu and this kind of cap.
Not Kishutu, it's not Kishutu.
Okay, but actually, let me do this. Let me put it the other way
Yes.
hata mimi naambia watu watoka na
round.
Yeah.
nyumba.
The left side is much better.
Mwana Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utakalo lifanyike.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa zawadi ya uhai, tunasema ni asante kwa ulinzi wako Baba, umetulinda hadi siku ya leo. Baba, tunakuja mbele zako wakati huu, tunaweka safari yetu mikononi mwako, mfalme wa ajabu. Mungu mwema, tunaomba uweze kutuongoza, uweze kuwa dereva wetu katika hiyo safari, tuweze kufika salama. Na hata shughuli iliyo mbele yetu pia tunaiweka mikononi mwako Baba, tunaomba uweze kutuongoza tuweze kuifanikisha siku ya leo. Hata na ndugu na dada yetu ambao Wako katika hii shughuli ya harusi, tunaweka mikononi mwako Baba, ukawape afya ya roho na mwili, ukawajalie baraka na neema katika maisha yao, wazidi kupendana siku zote, waweze kujua na kutumikia wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tunaukimbilia ulinzi wako
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
nyime tukiomba katika shida zetu, tuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu.
Kisha sasa ni harusi, harusi amepata wake, vigelegele, yote yamekwisha sasa ya ujana, ujana, yote yamekwisha sasa ni harusi, harusi amepata wake, vigelegele, yote yamekwisha sasa ya ujana. Sidi mweshe mumulumeo akabuhusu zireye Sidi azahusosha umajela.
To the third, to bring the bride home.
The main event.
You bring the bride home.
Okay.
Yeah.
So how do you feel now?
I feel great. I feel great.
Okay.
I feel a warrior.
You feel like a real warrior.
Feel a real warrior.
Okay.
Because this is the time, the big battle is just about to begin. And I know victory is ours. Victory is ours. Me and my son, Misto.
Takaye misufini hadi majaoni, vigelegele harusi leo tunayo. Mama Rauda, Mama Margaret na Mala furahia, ndugu Sami, Victoria, Mose, Henry Muache na Manu wanafurahia harusi, Sidi na wakwe Jacobu, tupigeni vigelegele, harusi leo tunayo. Ya zamani sasa ya bye bye, yote yamekwisha sasa ni harusi, harusi amepata wake, vigelegele, vigelegele, yote yamekwisha sasa ya ujana, ujana, yote yamekwisha sasa ni harusi, harusi amepata wake, vigelegele, yote yamekwisha sasa ya ujana.
Sikia utamu hapo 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 hapo. Harusi tunayo ama hatuna? Wapi Sidi na wake Jacob? Hakika swende swende sasa, zegede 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 zegede. Special dedication Uncle Charles Katama, wapi Ezekiel Koech aka EK, wapi Jojo mtoto wa Elkana na Ana. Swende nalo, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Ya zamani sasa ya bye bye, yote yamekwisha sasa ni harusi, harusi amepata wake, vigelegele, vigelegele, yote yamekwisha sasa ya ujana, ujana, yote yamekwisha sasa ni harusi, harusi amepata wake, vigelegele, yote yamekwisha sasa ya ujana, yote yamekwisha sasa ya ujana, yote yamekwisha sasa ya ujana.
Twende twende sasa, sikia utamu. Valentine special. Twende sasa.
Penzi, nimekuletea zawadi, zawadi nzuri sana, zawadi ya ua la waridi.
Siku ya leo, siku ya wapendanao, songea kifuani kwangu nikukumbatie, wanukia oh, harufu tamu, harufu ya marashi ya kupendeza kweli.
Tamu walai.
My Valentine, my Valentine, oh, my Valentine, mshike mkono umpendaye, mkumbatie halafu mbusu shavuni, maana ni kweli wampenda.
Kweli kweli. Twende twende sasa. Hapo. Kweli kweli.
Zifungue hisia zako kwake, maana mapenzi umpendayo ni ya dhati.
Twende twende sasa.
Umridhie oh, maana ni Mola anayewakutanisha, mupendane kwa dhati. Inshallah, my Valentine, oh, my Valentine, my Valentine. Hebu tabasamu nikwambie matamu, mapenzi nikupendayo yatoka moyoni mwangu, ihisi upo kwako, kwa maana mimi ni wako.
Twende twende sasa. Utamu walai.
Cheza kwa maringo, sasa tucheze rumba.
Ah, twende twende sasa. Sikia utamu. Ah.
Mshike mkono umpendaye, mkumbatie halafu mbusu shavuni, maana ni kweli wampenda.
Shike mkono wako.
Zifungue hisia zako kwake, maana mapenzi umpendayo ni ya dhati.
Twende twende sasa.
Umridhie oh, maana ni Mola anayewakutanisha, mupendane kwa dhati. Inshallah, my Valentine, oh, my Valentine, my Valentine. Hebu tabasamu nikwambie matamu, mapenzi nikupendayo yatoka moyoni mwangu, ihisi upo kwako, kwa maana mimi ni wako. Cheza kwa maringo, sasa tucheze rumba.
Ah, sikia utamu. Twende twende sasa. Sakso solo. Ha, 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 ha. Hapa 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 hapa. Twende twende sasa. Very very special dedication kwa wale wanaopendana, the Valentines. Ah, namwona Banberi pia ameshika wake. Wapi SNS crew? Twende twende. Kaya san, kaya ho.
Hebu tabasamu nikwambie matamu, mapenzi nikupendayo yatoka moyoni mwangu, ihisi upo kwako, kwa maana mimi ni wako. Cheza kwa maringo, sasa tucheze rumba. Hebu tabasamu nikwambie matamu, mapenzi nikupendayo yatoka moyoni mwangu, ihisi upo kwako, kwa maana mimi ni wako. Cheza.
Tumechukua stand. Amesema ataingia hapo. Amesema ataingia. Anafaa kuwa ready. Sasa ndio ule anakuja. Sasa ndio ule anakuja.
Ni hapa na tuelewe kwa nini wamekuja afu wameenda. Sisi tuko sawa sawa, tuko very peaceful. Okay. Na sasa msichana wetu leo lazima aolewe. Huyu kijana aende ajipange vizuri, mahali ameambiwa amepungukiwa kidogo, atengeneze tena mashemeji zake. Msichana, sisi wazee tumekuja hapa kuoza msichana wetu. Sasa tunacheleweshwa kufanya ile shughuli ya kuhasa msichana. Kwa hivyo tafadhali, mahali walipo, popote walipo, wajipange haraka haraka. Tayari walituchelewesha, walisema wanakuja saa 5, wamekuja saa 11. Tena sasa wanazidi kutuchelewesha. Sisi tunaomba tafadhali, mahali walipo, kama kuna yote yule ambaye anataka anaweza kuelezea, warudi hapa na waweze kuzungumza na wale mashemeji zao, hiyo shughuli iendelee. Sisi wazazi kama unavyoniona hapa, mimi niko tayari, niko sawa sawa kabisa, niko tayari mimi kama baba mdogo ya msichana kufanya shughuli ya kupatia baraka msichana wangu pamoja na kijana ambaye amekuja kutoa msichana hapa. Kwa hiyo kwa machache, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mimi nimekuja hapa, nimetoka mbali sana.
Nashuku kurudi kwao ni madharau, sababu jana walikuja late, na pia still sasa hivi wamekuja late, na bado sisi hatuna shida na wao, sawa? Tutu yani ile shughuli tuko fresh, lakini shida ni wafanye kile tunataka basi, hakuna lolote.
Ambapo kama mnataka nini?
Nataka pesa.
Kiasi ngapi?
15.
Wawacheni hao.
Mwangalie huyo. Wamuona?
Leave those ones. Leave those ones. Leave those ones. Leave those ones.
Angalia huyo akupige picha.
Haya, tuangalie anafungua shangazi. Sanduku linafunguliwa, tuangalie.
Sijala mimi jamani.
Hebu nani anayeona ikiwa nyinyi wote kwa shangazi?
Sili silali.
Jamani, jamani, nilikuwa nasema hivi, watu wafungue huku ndani. Tunataka mashangazi tuangalie hili begi peke yake. Mashangazi wataka mashangazi peke yake waangalie begi. Naomba tafadhali.
Jamani, vigelegele vya bwana harusi. Bado sijasikia wapi kelele. Ah, wenye simu zenu, wenye simu zenu. Mwisho ni hapo. Shemeji anajua jui. Chombo si chombo. Wataweza kweli? Watu wa Mombasa oye!
Sidi vigelegele, aya mikono juu, sidi vigelegele, aya vigelegele, jamani sira leo, jamani sira leo,
Asante sana. Tunayo mahatuna. We have not. Sidi, here comes the bride. Band, roll it down.
Siku nyingi yaguke nakukaribisha muzini ukanyanyasi na misufini usiku wasimamo leo simanyako ulakuriri ausele simaragule unamanya limaji urikakirire ukikakubukira unaanza kurira garishe garishe gagu garishe garishe kuwasema naona dheri shangwe na vigelegele harusi tunayo siri leo yunena harusi leo tunayo Baba aweheri hokera mkaza mwana takaye misufini hadi kwa majaoni vigelegele harusi leo tunayo shangwe na vigelegele harusi tunayo Sidi leo yunenda harusi leo tunayo Baba James Katemo wira muwase ene makaishi toto soyo sana zamani sasa ya beba yote yamepita sasa ni harusi Sidi amepata vigelegele yote yamepita sasa oh ya ujana yote yamepita sasa ni harusi, ni harusi Sidi amepata wake vigelegele yote yamepita sasa ya zamani sasa yabeba yote yamepita sasa ni harusi Sidi amepata wake vigelegele vigelegele
Mletee stand. Kale kadogo kako. Kale kadogo. Ile tu chukue tu. Iko? Iko kwa bag.
Maharusi wetu tunaweza tukakaa pale, tuendelee na ratiba. Security, sisi wengine naomba tukae. Auntie Amina, security.
Basi tunahitaji kuomba kwa ajili ya msafara uliotoka Mombasa, kwa ajili ya sisi sote tuliokuwa hapa, tupate utulivu ili tukamtangulize mambo yote Mungu, ndio tuendelee. Fungeni macho na tuamini. Nitaomba Kigiriama, maana mtoto wangu alisema harusi yangu ni ya Kigiriama. Asanti Baba Mlungu uishie zulu na kutawala. Lola ziloni riri siku ya leo unamanya were hundakwenda huko usesherehei furio kala kahuimanya sisi wanadamu, ila kwa nguvu za kwako na uwezo wa kwako ukidima kuhutayarishira siku ya leo hata uzadima kuhukusanya kwa ajili yao wale wairi. Lola Baba, kindichoendelera haha funa kikabidhi mikononi mwako, ukakilongozewe kila jambo Baba andiyerungarara, kamupe Baba hekima na maarifa ga kunena, ili Baba Mlungu wa kwehu mautugosini gakakale mikononi mwako. Na kabidi tamazio safiri kumbola kure Mulungu uzarinda uzakala dereva uwe hata makafika haha. Richa Baba kazi ndikuhulongoza kwanzira vivi undihuendaho ivugula ratibai ya kwenda kuhenda harusi hii Mulungu kakale hamwenga nasi fulongoze kwa kila ngira na uhubariki kwanzira vivi mwanzo hata hundihofika mwisho. Mulungu hakikala tohurivu uzaureha hundakupanguma na muwera hunamanya zagasikira si kwa kukulazimisha ila kwa mahenzo ga kwako undagahenda na huzavoya hukaamini. Amen.
Amen, amen. Moja kwa moja Baba Charles, nafasi ni yako. Asante sana dadangu kwa maombi mazuri, maombi ya lugha ya Kigiriama. Karibu. Huyo ni Baba Charles, anavua kofia, anaweka mkoba wake pale, anaenda kwa mwanawe wa kike, anamkumbatia mwanawe. Wapi vigelegele? Lile ni pambaja la huba, alafu kwa mkwe wake kule Digo tunasema mteza, anamkumbatia kwa mahaba, anamwambia usijali mwanangu, nimekupa. Wapi vigelegele? Ni furaha iliyoje! Anawabariki, anamwambia kaeni mjihisi mpo huru. Asante sana, asante sana baba. Tukiwa na baba 10 kama nyinyi, hakuna ambaye atayumba yumba, lazima boma itasimama. Na kama unavyomuona Baba Charles bado angali kijana, miaka ni 18, barobaro mwenyewe anatamba kwa mbwembwe, ishara ya kwamba anaozesha. Jamani, wakati unaozesha lazima utembee namna hii. Wapi vigelegele wewe? Karibu sana, useme na wageni.
Wale wenzangu husema Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine ambao ni wenzangu pia wanasema simuongee basi. Okay, nataka kusema hivi, sijaitwa hapa kuongea lolote kuhusu maharusi. Nimeitwa hapa kuwakaribisha kwa niaba ya mwenye boma. Mwenye anaoza ni mkubwa wangu kutoka yeye kuja mimi. Nasema hivi, karibuni, jisikie mko nyumbani, mjisikie huru. Wale waliosukuma sukuma kule barabarani ni Kigiriama kicho kiza goma. Kama kuna mtu pengine amekwaruzwa kwaruza katika huo msukumano huko barabarani, it's over and it's over. Hatuhesabu tena. Nyinyi ambao mmeshafika hapa, nanyi kama kuna mtu ameshakosewa pia iwe imeshatoka. Nachukua nafasi hii kama Katama Junior 2 kuwakaribisha nyote kwa familia Ya Katama Junior 1 James Chai Katama kwa shughuli ya watoto wetu. Hakika na Sidi. Nikianza kusema nawapenda mtasema hujaitwa kutuambia hayo. Nimeitwa kwa wasema kwamba muwe mko karibu, mjisikie mko nyumbani. Upande wangu wa kulia, Neche kikuita, kimbilie upande huu. Sitaki kuongea sana maanake wakati hauko mkononi mwangu. Kama sitapata tena wakati wa kuongea, basi Mungu atubariki na wale maharusi wakaishi vyema. Bwana Yesu asifiwe. I beg to leave.
Asante sana na makofi kwake jamani, makofi inapendeza zaidi. Moja kwa moja kitengo ambacho kinafuata bila kupoteza wakati ni kwamba tunaingia katika kitengo cha utambulisho, introduction part, ambapo kwamba tuna upande wa baba na upande wa mama. Kwa hivyo basi tukianza na upande wa mama, tunataka introduction. Nani anatuongoza katika upande wa mama? Tunataka introduction tafadhali, uweze kutambulisha wale ndugu jamaa na marafiki, the close family. Alafu vile vile wakijiandaa tupate mwakilishi kutoka upande wa baba, na wewe pia uweze kuwa tayari. Lakini kwa sasa tupate mwakilishi upande wa mama, wa mama Sidi. Kwa haraka upesi bila kupoteza wakati. Super DJ nipatie kibao akija.
Umenimaliza sana. Toto Rasta. Sure. Umbo lako maridadi sisemi kitu, Mola kakuumba kama malaika, nafsi yangu inajituma kama
Tuokoe muda ndugu zetu.
toto rasta wanichanganya yangu akili, moyo wangu umevutiwa kwa pozi zako, kakuumba asili ya malaika, hisia zangu zimekuchagua
Auntie Fatuma, Auntie Amina, mama harusi na kikosi chako, walete kama walivyo, walete kama walivyo.
mtoto rasta wanichanganya yangu akili. Napenda sana hizo rasta zako mtoto wanivutia.
Asante sana DJ. Naam, karibu sana. Nani anachukua kipaza sauti? Karibu.
Ndugu zangu, hamjambo. Mimi ni mjomba wa Sidi, ndio nimesimama kuwajulisha familia yake, familia yetu tuseme, na ndugu zetu pia pamoja. Nikianza na mdogo wangu wa kwanza, watatu aitwa Nuru. Nikirudi tena huku, mamake bibi harusi, alafu kuna mdogo wake wa mwisho wetu sasa sisi Rasta ambaye rejea anaitwa Amina, na bado naona cheupe hichi rangi ya pesa. Huyu mtoto wa mjombangu, huyu ni mtoto wa mjombangu. Hebu mwangalieni muone, na anaishi huku kwenu Malindi. Sasa mnajua, nasema asante, asante.
Haya, asante. Wapi makofi kwao jamani? Hapo kuna mjomba na kuna mama. Raha iliyoje, kuna rangi ya pesa pia. Mtoto kama Msomali vile, sijui kama Mmanga mie anajuta na macho yake manne. Moja kwa moja Super DJ, uko na nyimbo nyingine kama rumba vile, kama lingala moja vile, kwa haraka upesi nataka nimlete baba Mzee George aweze kuja naye pia atuongoze katika upande wa introduction. Tunakwenda namna hiyo. Alafu kisha upande wa speeches kwa haraka upesi, stand by.
Ongeza volume ya macho baba, twende kazi. Asante. Asante, karibu.
DJ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kana haleluya. Bwana asifiwe kaheri. Bwana asifiwe, mikono zulu. Tusalimieni hewani. Tusalimieni hewani sote. Bwana asifiwe tena. Wale ndugu zetu pia ambao wametutembelea, asalamu alaikum kama wako, alaikum salam. Mimi kwa majina naitwa George Zombo, mimi ni kakake baba harusi James. Kwa hivyo kwa haraka sana ningetaka tujitambulishe. Hii boma ni ya James. James anayeoza mtoto wake leo, na yeye ni Mkambe, na kuna Wakambe wengi sana hapa. Akambe muhaha. Muhaha Kambe. Nitawataja mmoja kwa mmoja, alafu sasa kila mtu nikikutaja kwa kundi lako tusimame tafadhali. Akambe muhaha. Akambe achiche muhaha. Na salamu na akili nyingi sana ndio akambe achiche kwa sida chilume. Akambe achiche muhaha. Akambe chilume muhaha. Kama hawa chilume. Akambe chilume muhaha. Muhaha. Sawa, kwa hivyo tungetaka tuwatambulishe nyinyi wote kwa wageni wetu. Kama unajua wewe katika familia wewe ni mtoto wa James, bali tuna mtoto wangu Sidi, wale wengine wote kama wewe ni mtoto wa James basi wewe ni mtoto wake, wewe ni mtoto wa ndugu yake, ni mtoto wa dada yake, kila mtu asimame. Watoto wetu wote wasimame hapa, tuwatambulishe leo watoto wetu wote, maana na tukufanya family planning jamani sisi. Kwa hivyo mji, hebu waje hapa katikati. Watoto wangu wote wote, namna hiyo, na wengine na wengine na wengine wakiongozwa na Sami mkubwa wao kabisa. Semeni amen. Si familia ni kubwa hii, si yapendeza hii? Mnaona ndugu zake Sidi? Mnaona ndugu zake Sidi? Na wapigwe picha. Na wapigwe picha kabisa. Wapigwe picha. Hapa kuna kina Nzale, kuna kina Zombo, kuna kina Katama. Wako wengi sana hapa. Kuna kina Kakebe, kuna kina wote wako hapa.
Mwangalie ule.
Sawa sawa.
Mwangalie ule.
Kuna kina Juma, kuna kina Kadii, kuna kina Sidi, wengine hapa ndani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana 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 sana. Watoto wangu wazuri. Sawa sawa. Na mlio shuleni mfanye bidii, mtuletee na madaktari na maengineer hapa. Sawa sawa. Nataka niende kwa upande ule mwingine. Kama unajua wewe ni ndugu yake James, Biomuche umulume. Kwanza kama unajua wewe ndugu yake James ni ndugu yako mimi. Ndugu yake sote tuwe hapa, sote tusimame kwanza. Kwanza wewe kareo white white wewe. Tafadhali tuharakishe, tujitambulishe, hata kama tutoke hapo hapo katikati kidogo, tunaomba hivyo.
Kama wewe Sidi ataka leo afurahie kuona shangazi zake na baba zake leo wako hapa. Mambo la nanu hala mwamba sababu sabuti vala torero. Yombo smart. Na venye mko smart. Na venye mko smart. Na venye mko smart. Mwaona mtoto wenu? Mwaona mtoto wenu? Tuharakishe tupate picha.
Songeni nyuma kidogo tu.
Tuharakishe tupate picha, labda hakutakuwa na nafasi nyingine kama hii. Hawa ndio ndugu zake James. Hawa ndio shangazi zake James. Abili shangazi zake Sidi. Wote kuna mashangazi hapa wa Sidi na kuna baba zake Sidi hapa. Yapendeza vipendezi. Yapendeza vipendezi. Wako smart, wako smart. Nataka masima iliyo yenye mapiga picha. Haya, tuko pia na akina babu hapa. Najua mahali wako, tafadhali tawaomba kuanzia mzee wangu Steve pale Ramazani, tafadhali hapo nawaomba mlipo msimame tuweze kuwatambua pia kama familia. Nyinyi yote ni familia ya Sidi. Yote ni familia ya Sidi. Lichibere changu pale ambaye ametoka Shanzu, ajue kwamba sasa Sidi alikuwa na wakwao. Tuharakishe kidogo. Hao ni babu zake Sidi hawa. Wewe. Hao ni babu zake Sidi. Kama kuna nyanya yake Sidi pia nyanya yake Sidi, tunaomba tafadhali tupige picha na tuwe na kumbukumbu ya siku ya leo as part of the introduction. Hao ni madansa hawa. Wapigiwe kakitu kidogo. Wapigiwe kakitu kidogo. Sorry. DJ. Ngoja. Sawa ndaweza sawa rero. Haya. Haya, hao ni madansa hawa. Piga rumba moja kwa babu hapa. Mbona tuchelewa? Yaani. Akina nyanya pia ndio hao. Kwa ajili ya kumbukumbu.
Sio kitu ilikuwa acheza. Miziki imekataa. Msimame vizuri mpige picha. Simame vizuri.
Tusimame vizuri tupige picha. Hawa sasa ni babu zake Sidi. Na alikuwa tunaomba tucheze kanyimbo kidogo tu, maanake kuna babu hapa ambaye anapenda sana kuzegeda hapa. Haya, kwa kumbukumbu ya leo, mama, jomba, na ni baba na mana changu manamba kafuhazwa rero sido ara changu mahiko achangu. Kalona mayo halo haha kambeo Muhiko. Muhiko. Makwenda heo changu. Santa. Achangu makwenda he. Mbona sona? Ama wako jikoni. Kama wako jikoni labda wako shughuli shughuli, lakini kama wako hapa karibu tafadhali naomba hata kama kuna yule ambaye ana represent mbali na mama harusi, shemeji yangu Raudha, wale mashemeji zangu wengine wote ambao wako hapa tafadhali. Muhiko. Mahiko, mbona kama rungarara? Ongezea twist. Nenda waite. Wamekuona.